Mtazamaji wa Maisha Daily TV, ni kipindi chetu cha wanawake na maendeleo, ikiwa ni siku moja kabla ya kutimia masaa sawia ya kuelekea kwenye maadhimisho rasmi ya 8/3 March, pale ambapo mwanamke duniani anaenda kujivunia siku yake maalum kabisa, na siku hiyo ni kesho na ambayo ni Jumapili. Na leo tumeibuka katika mtaa wa kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, ambapo tunazidi kuangazia kina mama wafanyabiashara, wajasiriamali, lakini pia kina mama wenye miradi mbalimbali ambao wamethubutu na wanazidi kutuonesha nguvu ya mwanamke kwenye jamii. Na leo tumeibuka kwa mwanamama ambaye ni mjasiriamali mwenye biashara mbalimbali. Tutaenda kumfahamu, lakini ataenda kutuambia moja kwa moja kinagaubaga anajishughulisha na nini ndani ya kata hii ya Kabanga na kwa nini amethubutu na wala hajachagua kukaa nyumbani. Mama, karibu.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Juliana Emili, niko mkazi wa Kabanga.
Asante dada Juliana. Kwa ufupi, siku ya kesho unaitambua, najua unajua kwamba siku ya kesho ni siku ya wanawake duniani, na bila shaka wewe ndiye mama ambaye umevalisha akina mama wote wa wilaya ya Ngara.
Ndiyo.
Unazungumzia kwanza, unajisikiaje kuona siku ya kesho akina mama wanavaa vitenge ambavyo wewe ndiye umewachagulia na umewavalisha na watapendeza kama tulivyopendeza namna hii?
Najisikia furaha na faraja sana.
Asante. Sasa kwa majina tutaomba mtazamaji wetu akaende kukufahamu, unaitwa nani, unajishughulisha na nini, ni biashara gani unafanya, lakini pia ni mama wa watoto wangapi? Karibu.
Mimi ni mfanyabiashara. Nimebarikiwa kuwa na watoto wanne, wa kike mmoja, wa kiume watatu. Namshukuru Mungu. Baba wa familia anaitwa Emily Alphonse.
Baba wa familia anaitwa Emily Alphonse. Mtazamaji anajivunia nini kumjua kwamba baba wa familia ameweza kukuruhusu kuweza kushiriki kwenye biashara pia za familia na sio kukuacha ukawa mama wa familia? Unalizungumziaje hilo binafsi?
Kwangu mimi nimefurahi sana. Nimeanza biashara mwaka 2008, ndo nimehamia hapa Kabanga, tukaendelea na biashara na mzee wangu mpaka hapa tulipofika.
Unawaambia nini akina mama ambao wanang'ang'ania kubaki nyumbani lakini sio kushiriki kwenye biashara za kifamilia kama hivyo wanapopata fursa?
Mimi wakina mama nawaambia waombe waume zao wawape biashara na wasikate tamaa kwenye biashara.
Kabisa.
Kuna vingine unapitia changamoto lakini unakuwa mvumilivu kama mama wa nyumbani.
Sawa, wewe unapotoka hapa una biashara, tunaona kama hivi unapambana, unawezaje kuweza kushughulikia shughuli za biashara lakini hapo hapo tunajua unao familia na wale watoto pengine wanasoma, unawaandaa muda gani, unawapikia muda gani, unamwandalia vitu fulani fulani baba muda gani, unawezaje kutenga muda wa biashara na muda wa familia?
Mimi waga naamka saa 12 za asubuhi. Naandaa chai cha mzee, anaanza kunywa, ndo tunakuja kazini. Saa 2 tunakuwa tuko kazini. Jioni saa 12 nakuwa nimetoka kazini, nimerudi nyumbani. Kwa hiyo mchana nina dada wa kazi ananisaidia. Kwa kazi nyingine mimi mwenyewe nafanya kama mama wa nyumbani. Sio mpaka nitegemee dada wa kazi ndo afanye kila kitu. Hapana, sio hivyo. Lakini yani tunafurahi sana, lakini kwenye mazingira ambayo tunaishi tuko vizuri.
Okay. Niendelee kukupongeza ikiwa ni siku moja kabla ya tarehe 8 Machi ambayo ni siku ya maadhimisho rasmi ya wanawake duniani ambayo kiwilaya yataadhimishwa pale ndani ya ukumbi wa Moland Premium Hotel na mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa wilaya ya Ngara Mheshimiwa Kanali Mathias Kahabi. Na leo tunaendelea kuwa na kina mama na mada yetu mezani ikiwa ni wanawake wanaothubutu katika kuweza kuendeleza kipato cha taifa. Mtazamaji, tunaendelea na mama hapa ambaye anaendelea kutuambia ni namna gani yeye ameweza kuthubutu, lakini anajivunia nini kwenye kuwa mjasiriamali na mfanyabiashara ndani ya kata hii ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera. Lakini moja ya kitu ambacho natamani mtazamaji, mwanamke, mwanadada ujivunie na ukisikia kutoka kwa mwanamama huyu ni mafanikio gani anayapata kupitia biashara yake na familia yake kwa ujumla. Karibu, mafanikio yako pengine.
Asante. Kwa kweli mafanikio ni mazuri, sio mabaya mpaka sasa hivi kuonekana kwamba nimeshajulikana kiwilaya. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Mwanamama anatuambia anajivunia kuweza kuihudumia wilaya nzima ya Ngara hususan kwenye tukio hili maalum ambalo ameweza kuwavalisha kina mama wote vitenge vyote. Amekuwa ni main supplier wa wilaya nzima na kina mama watakuwa wanatembea kwa sare moja na mvuto na mwonekano mmoja ambao umetoka kwa mwanamama huyu kutoka ndani ya kata ya Kabanga. Lakini tunazo changamoto kwenye biashara, hapakosi changamoto. Wewe kwenye biashara zako na familia pengine na mister, mnapitia changamoto gani?
Changamoto inakuja pale ambapo nakuwa umekopesha mtu. Unampigia simu anakuambia mara vitenge nimeibiwa, mara nimekamatwa. Unajua sisi hatuuzii hapa hapa tu mpaka nchi za nje. Yani pale mtu unampigia simu, vipi kadeni kangu kako wapi? Anapotea. Hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo.
Nimeona una stoko kubwa ya vitenge. Twende kwanza kwenye biashara ya vitenge. Je, unauza reja reja ama unauza jumla tu?
Nauza rejareja na jumla.
Sawa, ni pisi ngapi ambazo tuseme yani umewahi kuuza zikawa pisi nyingi kwa bei ya jumla, yani ukasema hapa nimeuza vitenge mzigo wa kutosha? Pisi kama ngapi?
100.
Pisi 100. Mwamko unauonaje kwa watu kuja kurangua vitenge kwako?
Mwamko ni mzuri pale ambapo unasema kwamba nitashusha vitenge siku fulani, unawatumia wateja wanakuja kuchukua.
Good. Mtazamaji, tunaendelea, akina mama wanaendelea kujivunia vitu ambavyo wameendelea kujifanya, lakini pia tunashukuru hata wamezao ambao wamezidi kuwaruhusu na kuwaacha waendelee kujoin ama tuseme kushiriki kwenye miradi mbalimbali ya kifamilia. Tunaendelea mwanamama hapa, ninakupa fursa ikiwa ni siku maalum, lakini pia kwa kina mama ambao umethubutu kama wewe, tunawapa fursa Maisha Daily TV ya kuweza kutangaza biashara zenu. Kwanza kabisa, mtazamaji angependa kufahamu una biashara aina ngapi?
Nina aina mbili.
Sawa, karibu.
Tisheti na nguo za watoto, nguo mixer na vitenge pia.
Na vitenge pia. Hamna biashara nyingine ambayo mnajihusisha nayo kama familia? Nikupe fursa ya kuweza kuitangaza siku ya leo.
Pengine tunajishughulisha na usafirishaji.
Usafirishaji. Unasafirisha vitu gani?
Tunasafirisha vitu vya watu ambao kutoka Dar es Salaam, kutoka Kahama, Mwanza mpaka Kabanga.
Kwa mfano mtu akiwa na mzigo aina gani aje akule akwambie sasa, Mama Amani, mimi nina mzigo ninataka kusafirisha. Mtu akiwa na mzigo vitu gani, yani watu watambue ni mizigo kitu gani wanasafirisha?
Mafuta, magodoro.
Okay. Kwa hiyo kwa huduma hiyo mnapatikana sehemu gani? Ofisi zenu ziko sehemu gani?
Ziko hapa hapa Kabanga.
Eneo lipi?
Eneo la mtaa wa Nyerere.
Okay. Kwa hiyo mtu atawapata kwa jina gani ili tuweze kusafirisha bidhaa zetu? Mimi nina bidhaa zangu, nina nini, nina mahindi magunia kadhaa nataka nisafirishe. Nawapata yani ni kampuni au ni ofisi inaitwaje au magari yanaitwaje?
Magari yanaitwa Simba Mnyama.
Simba Mnyama.
Ndio.
Mtazamaji wa Maisha Daily TV kutoka kata ya Kabanga, tunao magari ya Simba Mnyama. Utasafirisha bidhaa zako, mazao ya jumla na vitu mbalimbali, ikiwa ni mizigo tu ya kusafirisha jumla. Tunafika mahala popote, Dodoma, Kahama, Dar es Salaam, tunasafirisha mizigo yako kwa kampuni ama tuseme kwa jina la biashara la Simba Mnyama kutoka kata ya Kabanga. Namba ninakuwekea hapo chini ili usikwame na usishindwe kuwapa biashara, usishindwe kuwapa riziki kwa sababu wameamua. Lakini pia kwa upendeleo kabisa, mpe riziki mwanamama huyu ambaye ameamua kuthubutu na sio kukaa nyumbani. Tunaenda moja kwa moja tukakuonesha biashara ambazo sisi tunajishughulisha nayo, na kwa sababu ni mama ambaye amethubutu, siku ya leo ni ya muhimu na tunampa ofa ya kuweza kutangaza biashara alizonazo. Twende tukawaoneshe vitenge, nguo za watoto, tisheti, waweze kujiachia ili waweze kuona biashara unayoifanya.